Hawa jamaa wangejituma kufuga haraka iwezekanavyo, kwa sababu haridhie huyu tajiri na haya mamali, yeye anapiga hesabu, anaona mengi sana. Watu baada ya muda watakuwa mbali sana, kumbe tufuge wenyewe walivyo na muono, lakini sisi muono hatuoni, tunatazama hapa karibu. Mfano mdogo ambao uko hai, miaka 1990 ndugu zetu wale madereva walikuwa kidogo labda anatulia, ameamua kutulia, lakini akikaa nakwambia bana, na safari Dar es Salaam, nakwenda kuleta gari, kuna jamaa fulani hapo town amenituma kuniletea gari yake. Baada ya wiki nakwenda kuleta gari, yule jamaa amenituma tena gari la mke wake, anamletea gari lake. Kaka zetu ndio walikuwa madereva wa konvoi, wanakwenda Dar es Salaam mara kwa mara, wako wanakwenda Dar es Salaam. Hawa jamaa walitazama, anamweka huyu Mswahili kwenye meza kwenda kuniletea gari langu Dar es Salaam, anampigia hesabu mafuta, sijui hivi, kula njiani, hoteli na hivi na vile, dala 700. Jamaa anatoa dala 700 anamwekea, lakini anapiga hesabu pesa nyingi sana. Juzi kaleta ya kwangu, kesho analeta ya mke wangu, na wengine ni hivyo hivyo. Lakini sawa, ukija mara tatu anakuambia kaniletee gari, lakini nenda na bwana mdogo wangu atakuzungumzisha njiani. Unakwenda naye tayari, mdogo wake mnakwenda, yeye amekusha pewa mission, anakwenda anasoma Korosi ni hapa, ukiendelea huku unakwenda Mwanza, huku Dar es Salaam ni hii. Kwa hiyo anakwenda hivyo, umefika hapa ndio Mlandizi hapa Mlandizi ndio Dar es Salaam yenyewe tunaingia, kuitoa pale kwenye nani ni hivi mpaka unakwenda hivi tayari. Shekhe, gari la tatu hupati simu, hulileti wewe, anakwenda yule bwana mdogo, kwenda bwana mdogo. Na ndio ukiwatizama leo tunapishana nao barabarani ni wao. Sasa tayari njia wanaielewa shekhe. Kile cheti chako ulikuwa unategemea unaishi kwa konvoi, tayari mambo yamesinzia, mambo yamedhorota. Konvoi moja kwa mwaka mzima ndio unapata kwenda kuleta gari. Hili ni jambo ni kuwa jamaa zetu wao wameamka, wana muono. Wakati ambapo Muislamu ambaye Qur'ani ilizungumza ulul albabi, watu wenye busara, qaumu yadhakkarun, watu wenye kumbukumbu, qaumu yatafakkarun, watu wenye fikra, ni sifa zetu ametupa Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu hazitumii. Tumekaa jamaa wakawa wanamuona, sisi tumekaa wazembe sana, utendaji wa kazi mbovu sana, badala yake malumbano na mikindano na roho mbaya na hasad na chuki na fitna. Shekhe, asiyekuwa sisi anatutafuta kututafuna, na sisi kwa sisi tutafunana, tutamalizikia wapi? Asiyekuwa na sisi hatutazami vizuri. Mwenyezi Mungu ametuibia siri ndani ya Qur'ani, in tamsaskum hasanatun tasuhum, mkipatwa na zuri wao hawalali wanachukia. Wa in tusibukum musiba, mkipatwa na tatizo yafrahu biha, wanapongezana gilasi za bia zinagongana, wako wanakunywa wanafurahi, yafrahu biha, wanafurahi. Hii ni siri anatuibia Allah subhanahu wa ta'ala. Uislamu ni wakati wa Muislamu na Muislamu kushikana mkono. Ni wakati wa watu kutapika uchafu wa hasad na roho mbaya na chuki ambazo hazina sababu. Unamuuliza mtu, wewe na Selemani mnakufa nini? Simtaki tu. E bana, nieleze la msingi tuliweke mezani tulitatue, mimi sijimsikii tu. E bana, sasa ni nini wewe na Selemani kuna nini? Shekhe, tafadhali bwana, mimi nimekwisha kwambia simtaki tu. Huyu bwana unakuta ni matatizo. Maki hakuna hata la msingi, wanakufa na ndugu yake, chuki na hasad, na badala yake ndio naona umasikini. Sasa tunanuka umasikini na ufakiri na kadhalika, na hivyo watu tuna kitabu kina mielekeo yote, tuna mafunzo yote. Muislamu kama Muislamu, kwa lugha nyingine imezoleka nyumbani, tumuite kijana wa Kiswahili. Shekhe ni watundu kwa mambo ya maendeleo, sio kawaida. Manake ni watundu, utundu wa faida. Tunaweza na tunaweza kuyafanya mengi, tuko mbele kwenye mengi. Akiingia kijana wa Kiswahili kwenye timu la hawa jamaa 50 wote anawazimisha, sawa kwa kipaji cha kusema, kwa muono wa kuona mbali, kwa fikra na busara. Tuna muono. Kwa nini Tufikie hapa ambapo tulipo, manake kuna kitu ni cha kwetu sisi Waislamu, lakini tumekitupa, na hii ndio inatufikisha kwenye hali ambazo tumo ndani yake sasa. Namtaka Allah msamaha kuhusu makosa yangu na makosa yenu pia, nanyi pia fanyeni hivyo, mtakeni Mwenyezi Mungu msamaha, ni mwingi wa kusamehe waja wake wanaokosea wakarejea kwake. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ninarudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho mwema ni kwa wale ambao watamaliza ili hali wanamcha Allah na hana uadui Mwenyezi Mungu na waja wake, ila wale ambao wao wenyewe watatenda matendo ya kuangamiza nafsi zao. Waislamu, nimetamka kitu nikasema, sisi Waswahili, kijana wa Kiislamu bado tuna nafasi na tunaweza kuyake pale ambapo anaweza kuchezea baada ya kujitambua, tungali tunaweza kuyafanya mema katika kila kitu. Kama tunazungumza haya, si kwamba sisi tunaishi mbinguni kinafanya, tuache zile za nani sana na kadhalika. Hata katika michezo shekhe, ukinani, labda kuna mashindano ya beskeli na kadhalika, na hivyo alikuwa ni kaka yetu hapa
Hizi pikipiki na kadhalika, na hivyo alikuwa kaka yetu anaitwa Musa,
sijui Musa na kadhalika, na hivyo anatembeza na matrakta wa askari wa barabarani na pikipiki zao humo Buyezi, hawaoni hata kwenye imepitia shekhe, anarukaruka mifereji, namna alivyojaliwa uhodari wa pikipiki hizo na kadhalika. Na ni Muislamu. Tulikuwa mbele kwenye kila kitu, mbele kwenye kila kitu. Leo toka hapa msikitini swala hii ya Ijumaa, ili kuhakikisha maneno yangu, halafu nenda barabara kama 22, 23, sijui kwenye station ya petrol hapo namba 1, simama pale, kuna stendi ya nani za usafiri hizi wanaita bajaji. Halafu tizama zile bajaji 10, 12 ziko pale, mtafute dereva ambaye anatumika na bajaji mmoja Muislamu mzuri wa vipindi vitano, kijana wa Kiislamu ndio huyo yuko na bajaji. Sheikh, utasumbuka sana umpate, ni wale jamaa wao wenyewe. Tuko wapi shekhe? Amelala tayari, mama ameleta chakula kutoka kwa sioni tayari, amepika, amepuliza usingizi, anasubiri baada ya asri akae kwenye kiti na kikombe cha tende, siku inakwenda. Nenda pale shekhe, baada ya sala. Haya ni mambo tunayafuatilia. Tizama tu, mmoja anakuja, mwingine anaondoka, huyu anaondoka mteja, mwingine anakwenda, alafu mtafute kijana wa Kiislamu yuko wapi? Dereva wa bajaji hakuna. Na si ajabu zile bajaji unakuta kuna ya Hajati Salma, kuna ya Haji Selemani, kuna ya kwangu Jamali, kuna ya Shekhe Misigaro, ziko mle, na wale ndio jamaa wanatumika nazo. Akija wale jamaa jioni kuleta versema, analeta 20,000, amekwisha bakia na za kwake mfukoni. Fatu wako anatazama, anahitaji mafuta, na labda wakati ule mgumu sana, humjali Fatu kwa mafuta, anamuona yule bajajiste yule ameleta versema, ndio ananawiri, pochi limejaa, na yule akiwa mtundu mtundu na mtani mtani anamtania Fatu. Kesho mnakuja kutusumbua na masala. Sheikh, dada ambaye amezalishwa na kafiri kuna hukumu gani? Kuna hukumu gani? Au mwache kafiri amzalishe hata mapasa wawili, kuna hukumu gani? Wakati umesinzia Sheikh, Fatu anataka mafuta na anamuona huyu ndio anakuja nyumbani ana mafuta huyu, huyu anatumika na pesa huyu. Yule akiwa mtundu anatuachia mitoto nyumbani kwetu, bajaji ya kwangu, na anacha anafanya ufisadi na ufidhuli nyumbani kwake. Waislamu tuko wapi? Halafu watu tumekaa tuna nani kazi yetu sisi, inama, rukuu na sujudu. Shekhe, rukuu na sujudu kuna hikma nyingi ndani yake. Ni watu wenye busara hawa, sio wana rukuu tu na kusujudu. Ni watu wana miono, wanatazama mbali. Kazi kama hizi zimetupiliwa, badala yake kile nimezungumza tukarithi roho mbaya na hasad, na yule mwenye kufanya akaanzisha labda harakati fulani na hivyo na nini, huyo hampati hasidi katika wale. Hasidi wa kwanza ndugu yake Muislamu ndio anahusudu huyo, afunge hata mlango kesho huyo.
Waislamu, hizi roho tumezitoa wapi? Hawakuwa hivyo masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuache masahaba, hawakuwa hivyo wazee wetu wametuzaa, hatukushuhudia roho za namna hiyo. Wameishi wazee wetu, marhumu Mzee Musa 11 namba 31, mgahawa restaurant nzuri sana. Ukipita barabarani jioni ile mapua yanaumia kwa viungo vya Kiswahili nzuri sana. Na wakati huo ya 6 kuna wengine mgahawa mzuri sana, ya 8 kuna wengine mgahawa, ya 7 mzuri sana namba 31, isijui ya 19 hapo kuna nani nzuri sana. Unapata mgeni hausumbuki bana, twende tukanywe chai jioni, unampeleka mgeni wako, mnakula andazi kwa maana ya andazi. Ukichelewa kulinyanyua linavunguka mkononi lao lenyewe. Leo tunakula vitumbua vinachuzwa kwenye beskeli. Muislamu yuko wapi? Muislamu yuko wapi? Hatutazami liko wapi andazi shekhe la kiungwana la Kiswahili liko wapi? Vitumbua viko masashe na hawa jamaa. Ukimwona kwenye anakanda ule unga anatafutwa mtoka milimani huko, mwenye kifua kimejaa ndo anajua kukanda vizuri, huyo ana nguvu, jasho zote umomo na uchafu wote na takataka umomo. Tunakula vitu vichafu. Islamu wako wapi? Tamaduni zote Mswahili kama Mswahili ametupa, matokeo yake ni kukaa kwenye meza tu, porojo nyingi na kopo za tepe na uongo mwingi. Twende tukasali bwana, dini bwana, twende tukasali. Islam hii tutafika wapi? Tuko narithi udhalili na umasikini. Wazee wetu huyu akafungua hapa, mwingine pale, mwingine pale, hakuna hasa. Leo ukifungua hapa, huyu hajafanya na yeye afanye kama yeye, badala yake machawi, hasadi, chuki na fitna na kadhalika, na hivyo unachimbiwa shimo na Muislamu mwenzako. Tutafika wapi? Kwa lazima umma urudie kwenye nafasi yake kama umma, urudie kwenye nafasi yake kama umma. Hafurahishi Mwenyezi Mungu na hali ambazo tunaishi ndani yake. Ni sisi wenyewe tumepoteza namba yetu, tumepoteza nafasi yetu. Muislamu hajurudi kujikumbuka nafasi yake. Dini ya wafanyakazi, dini ya Uislamu, dini ambayo haina likizo ya Ijumaa wala Jumapili, dini ya Kiislamu, wachapakazi wazuri. Hivyo ndivyo wakawa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanazuoni ambao tunasoma elimu zao ndani ya vitabu, wafanyakazi wazuri, wakaweka mbele kitu ambacho kinaitwa udugu. Namalizia hotuba yangu, vitu vinne ukiviweka ukavizingatia vizuri, ukawatembelea watu wenye khibra na vitu hivyo, kijana ndugu yangu, utafika kwenye harakati zako, pamoja na kuwa wewe waziona ni ndogo, lakini Allah atakufungulia, utafika. Kitu cha kwanza, weka ikhlasi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, simama vizuri na kuwa mkweli, alafu jivue hilo gonjwa la hasad. Toa hasad katika vifua vyako, kuwa mweupe kwa watu, halafu kaa. Hilo ni la kwanza. Halafu la pili, wakaweka wanazuoni katika vitabu vyote kwenye kuendea kila kitu, kama hivi vitatu vya nyuma ukuvihusisha katika jambo lako, wewe unakwenda kufeli. Waarabu wakaita kabla, cha kwanza hicho, halafu wakasema fi, cha pili, halafu wakasema cha tatu baad, cha tatu. Ni mwanafunzi anasoma au shuleni, kabla ya kwenda shuleni, kwanza kujiunga na ile shule, nataka kujiunga na shule la markazi kuanzia darasa pale la 8, unachukua kabla, manake kabla alfasl, kabla ya kuingia kwenye darasa la markazi pale, na idurusi kwanza markazi kwa pembeni, na waona walosoma markazi, na waona na kadhalika, na nani fani zake pale markazi ni hizi na kadhalika, na hiyo inaitwa kabla alfasl, kabla ya kuendea kile kitu. Tayari nimejiandikisha, niko sasa pale markazi, wanasema fil fasli, ndani ya darasa. Waone wenye khibra kwambia ndani ya darasa ujichukue vipi, utakwenda vizuri sana. Tayari ndani ya darasa hutoishi wewe shuleni tu, baada alfasli, baada ya kutoka darasani ujichukue vipi mtaani. Haya mambo matatu muhimu sana katika biashara. Hivyo hivyo, kabla ya kuingia mwenye biashara, idurusi kwanza ile biashara. Halafu baada ya kuwa umekuwa ndani ya ile biashara, ujichukue vipi wakati unafanya biashara. Halafu baada ya kuwa nimefunga banda langu kwenye biashara, Niko sasa mtaani, nijichukue vipi baada ya kuwa nimefunga banda langu? Haya, Mswahili anayakosea sana, akifunga banda tayari ndio kenda ukoa na kimada kule, kimada naye ana posho hizo, amefunga banda, ameingiza faida, amepata siku hiyo franka 15,000, ana gharama za siku franka 45,000 kwa siku. Wiki moja anafunga banda na amekuwa masikini, kwa sababu anakula faida na mtaji vyote yuko anakula kwa israfu na ubadhirifu. Kwa hiyo akasema kabla ya kazi, ndani ya kazi na baada ya kazi. Ukijipanga vizuri kwa hivyo vitu unakwenda vizuri katika miradi yako yoyote ile, utakwenda vizuri, atakubariki Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu mmoja, namalizia, siku moja anatizama habari kwenye TV, akaona waziri fulani anaonyeshwa mwenye habari, akashtuka sababu muda mrefu, akaona hii sura, unamfahamu, ni kolege wangu, tulisoma naye huyu masomo kule nyuma, miaka 10 na kidogo kule nyuma, huyu tulisoma naye, anakuwa ministri. Watu waambia, waziri hapa kwetu, antuka huyu jamaa tunga tunasoma alikuwa bumbafu sana, anakuwa ministri, anakuwa ministri. Huyu anamwita yule bumbafu, anasahau wakati labda mnasoma naye alikuwa huyu jamaa hajawasogelea watu wakampa siri haya mambo matatu: kabla alfasli, fil fasli, baada alfasli. Na wakati mmeachana, wewe ukaenda maisha yako na yeye akaendelea na masomo, huenda alizidi kuwa bumbafu, akakwama kwama, akajiuliza kwa nini mimi ninakwama, akapewa hiyo siri kabla ya kuendea masomo ya durusi vizuri, halafu na ndani ya masomo utajichukua vipi na utavotoka shuleni jikamate vipi. Akabadilika. Wewe unamhesabia bumbafu, kumbe baadaye amekuwa mwerevu, alibadilika, sio yule ulikuwa unajua. Wanazuoni wakasema ni mambo matatu muhimu sana katika kila kitu. Kama tunakwama kwenye mambo yetu mengi ni kwa sababu hatujawasogelea watu tukadhibiti hivyo vitu vitatu, kabla na ndani na baada. Ukiwaona Wafaransa watakwambia avant la classe, pendant la classe, après la classe. Maana ni vitu vitatu katika lugha zote utavikuta hivyo. Namna gani utajipanga ili uende na mambo yako vizuri. Waislamu tupendane. Mtume anasema kunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Mwenyezi Mungu ndugu, tuache mikindano na hasad na chuki na fitna. Muislamu unakwama, shughuli unajikuta imekwama, na labda unapambana na mlima wa tatizo. Ukitafiti unakuta ndugu yako yule yule ambaye mko swafa moja msikitini ndio kaweka huyo mlima mbele yako. Hii ni tabia yetu, tuko hivyo. Tuache hiyo tabia, watu warudie kuwa ndugu. Umejua hiki siri, mpe ndugu yako Muislamu. Watu wanakwenda hivyo, turudishe hadhi yetu kijana wa Kiislamu kama Muislamu, turudishe hadhi yetu kijana wa Kiswahili kama Mswahili. Vinginevyo tunakwenda tunapoteza namba yetu na udhalili siku baada ya siku. Medama hatujajikosoa kuona tatizo ni nini na tiba tufanye nini ili tutoke ndani ya tatizo. Ala wasallu ala alhadi albashir akrama rasulin wa awdaha nabiyyin faqad amarakum bidhalika al-latif al-khabir idh qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai ar-rashidin Aba Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati ajma'in wa anna ma'ahum bikaramika wa hifdhika wa ihsanika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz.